Kipindi mie mwenyewe nilikuwa naiga kama yeye kabisa, hata shuleni nini nilikuwa naiga kama Leonard. Sasa nyumbani pia nilikuwa naiga Leonard Mambo Mbotela kipindi cha Je, Huu ni Ungwana. Sasa wageni wakija, kuna wakati wageni walikuja nyumbani, alafu kisha baadaye nikaambiwa njoo hebu fanya vile Leonard anavyofanya. Na unajua sasa tulikuwa kule Zanzibar tu, na sasa naanza kuiga Leonard. Waona, sasa nilipoiga Leonard mimi nikataja kitu kimoja, maana babangu alikuwa anabugia. Sasa mimi naye katika ile harakati, mimi maana nasikiza kipindi, mimi nikaiga nikikusema kwamba baba wa pombe una watoto, watoto waendi shule, watoto wakuli. Je, huo ni ungwana? Mimi nilipigwa kofi moja nikaona nyota. Hadi sherehe ikaishia hapo.
Babako alikuwa anafikiria unamzungumzia yeye.
Sasa alikuwa anadhania kwamba mimi namchoma yeye, unaona. Kumbe mimi nilikuwa yangu tu zile kuiga Leonard. Sasa akanipiga kofi pale nikaanguka chini, sherehe ikaishia hapo hapo. Kwa hiyo namkumbuka sana Mwenyezi Mungu alitupatia nafasi ya kuwa na yeye, amefunza wengi. Mimi nasema ni mhadhiri yeye katika nyanja hizi. Kwa hiyo tushukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote.
Kamanda, sijui kama unamfahamu Leonard Mambo.
Nilikuwa na nikiwa mdogo nilikuwa nasikiza hiyo kipindi ya Je, Huu ni Ungwana kwa sana sana, na alikuwa mtangazaji namtambua kwa sana na nilikuwa namsikiza kwa sana.
Ndio. Nene?
Nafikiri kama alivyotaja mwenzangu ni kwamba si wote tumekuwa tukimsikiza Leonard Mambo Mbotela kuhusiana na kile kipindi chake cha Je, Huu ni Ungwana, na wengine wetu ambao labda tulijihisi tunataka kuzamia tasnia ya wanahabari, labda tujifunza mengi sana sana kutoka kwake. Kwa hivyo nitasema kama alivyosema mwenzangu hapa kwamba ni pigo kubwa zaidi, na Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi.
Bila shaka ni mtangazaji hodari sana wa KBC, VOK. Anakumbukwa kwa sifa nyingi sana. Yeye ndio alikuwa mtangazaji wakati mambo yalikuwa yamechafuka 1982 hapa, kama una historia, amepiga historia hiyo sana.
Ehe, hapo sasa.
Lakini kabla ya hapo, Brian, je, wewe unamkumbuka vipi Leonard Mambo? Mwanzo ushakutana naye?
Nishawahi kutana naye katika pilka pilka za hapa KBC kazini, na niona ni mngwana sana, yuko accommodative, anazungumza na kila mtu, anakubalia kila mtu, lakini kifo chake kinatukumbusha kuwa hiyo ndio njia ya haki. Sisi wote tunakumbusha tutapitia hiyo hiyo njia. Kwa hiyo ukiwa na nafasi ya kufanya vyema, basi tufanye vyema, sababu hatujui ya kesho jamani. Yani ni kweli tunahuzunika, tumempoteza, lakini aliacha akiwa amefanya kazi nzuri sana jamani. Sio kila mtu anaweza fanya kazi ambaye Mbotela aliweza kufanya. Kongole kwake jamani.
Mpaka kifo chake Kaka Jos alikuwa ni shujaa, alikuwa ni mtu na nguvu zake, alikuwa anapiga shughuli kama inavyostahili, na alikuwa ni kielelezo cha kupigiwa mfano kwa si wale waliomsikia na waliokuwa na yeye tu, ila pia generation hii ambayo ipo kwa sasa na ina kama alivyosema Nene hapa inategemea kuweza kufanya vizuri sana katika tasnia hii ya utangazaji.
Ni kweli, maanake hata majuma mawili yaliyopita nakumbuka kwamba Leonard Mambo Mbotela alikuwa anafanya kipindi cha Je, Huu ni Ungwana. Hata kuna sehemu kule ambako mimi naishi, sehemu ya Kitengela, kuna wale mashabiki wengi walikuwa wananiuliza vipi, je, Mambo Mbotela bado yupo? Naambia bado yupo. Wewe unajua siku hizi redio labda ni nyingi, mnafungulia redio nyingine, fungua KBC Radio Taifa, utamsikiliza Leonard Mambo Mbotela tena anaendelea na kile kile kipindi chake cha Je, Huu ni Ungwana. Ukweli ni kwamba katika mambo ya utangazaji, katika tasnia ya utangazaji, iwapo kwamba kuna wale watangazaji ambao wataandika historia ndefu sana ni Leonard Mambo Mbotela. Nafikiria mtaalamu wa uandishi, mwandishi fulani, iwe labda ni kakangu Guru Sadi wala bin wala, amepatiwa jukumu la kuandika sasa historia ya Leonard Mambo Mbotela, nafikiria kitabu chake hakiwezi kupungua kurasa 300 hadi 500 kwa sababu amefanya mambo mengi sana. Vile ambavyo ulikuwa unasema wakati nchi ilipochafuka mwaka 92, alikwenda kuchukuliwa nyumbani kwake kwa sababu wale ambao walikuwa wanataka kufanya mapinduzi walikuwa wanaamini kwamba sauti ya Leonard Mambo Mbotela akisema kwamba hivi na hivi na hivi na hivi Wakenya watamwamini. Alikuja na alifanya, alikuwa akitangaza mbele ya mtutu wa bunduki. Kwa hivyo unaweza ukahisi jinsi ambavyo alikuwa anavyojihisi yeye mwenyewe. Na ni mmoja kati ya wale watangazaji ambaye anasema kwamba baada ya kusomea mambo ya utangazaji akaingia KBC, akafanya KBC na sasa ameondoka akiwa KBC. Wengi pia wanaambia, kaka Jose, mbona jamaa wanahama wanakwenda hapa na pale sijui nini, mbona Mambo, mbona Jako yo Sylvester, mbona nyinyi hamtoki KBC?
Yeah.
Naambia KBC ndio baba na mama bwana. Hakuna haja ya kuruka hapa na pale. Naona bwana. Kwa hivyo Mambo kusema kweli tumempoteza. Jinsi ambavyo unaweza kumuona hapa kwenye runinga yako, ni mzee ambaye ametulia sana, ametufunza mengi sana. Nilipotangaza na Leonard Mambo Mbotela, yani mimi mwenyewe nilipata mshtuko. Leonard Mambo Mbotela ananipatia microphone, anasema anza kutangaza mpira, na ni mpira wa kimataifa, Arab Contractors na Mumias Sugar. Hilo jambo siwezi nikasahau. Kwa hivyo kusema kweli tumempoteza, na ni mtu wa watu. Jinsi ambavyo bwana mdogo amesema hapa, Mambo Mbotela ilikuwa ni mtu na ni mcheshi. Yani mambo hata yani akishakuona tu umeenda kumsalimia tayari ameanza kucheka. Lakini ndivyo hivyo.
Alikuwa sahau. Wacha ni Austin Maina. Wewe unaogelea katika bahari yako, sio? Unamjua nini?
Nimemsikia kitambo ndio nilikuwa namuona, but nimeshangazwa kusikia ati amekufa.
Umemsikia? Ni pigo kubwa sana kwa sababu kama unavyomuona hapo alikuwa ni mcheshi kama alivyosema Kaka Jos. Kaka Jos amefanya kazi na yeye kina Salim Manga. Hapo tunaweza kuona ni kina Adija Ali, walikwenda kumtembelea, kina Topi Liambila walikwenda kumtembelea, alafu kuna wengine hapo kina Machoka, Elizabeth Obege, wote wale ni malejendari hapa.
Gladys Erude. Okay. Elizabeth Obege pia yuko pale.
Na itakuwa ni pigo kubwa sana Jared, kwa sababu wewe binafsi ulikuwa ufanye kazi na mzee Leonard Mambo Mbotela, lakini nasikitika hilo halitawezekana tena.
Naam. Unajua mipango zake Mwenyezi Mungu, anapanga Mungu huzipangua binadamu, anajua Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa tumepanga kama binadamu ya kwamba tutatafutana siku moja pamoja na mkubwa wetu Maria Wavinya, ya kwamba tufanye jambo, yani tuwashukuru tu kwa kazi yake nzuri ametufanyia nini, ametuelekeza watu wengi kwa mambo mbalimbali. Lakini ndivyo hivyo, kumbe Mungu alikuwa amesema kwamba nyinyi mmepanga kama nyinyi na mimi nimepanga kama mimi. Kwa hiyo kazi ya Mungu haina kasoro na hawezi ukapangua kazi yake Mwenyezi Mungu Subhanallah. Naam.
Kaka Jos, labda ni maneno yapi ambayo unaweza yakumbuka vizuri sana kando na je, huu ni ungwana?
Maje. Yeye ulikuwa kukutana naye ukishasikia tu maje basi unajua huyu ni Leonard Mambo Mbotela. Maje namna maje namna gani, maje namna gani. Alafu jambo jingine kwamba Mambo Mbotela alikuwa ni mtangazaji, alikuwa anasoma habari, alikuwa anatangaza mpira. Alafu tusisahau ni
Alikuwa anafanya vipindi.
Ni mwanamuziki Bango.
mwanamuziki mmoja hodari sana. Allah, alhamdulillah, nakwambia alikuwa akikushikia bomba huyo anakuimbia.
Nashangaa.
Tutaona wakati ambapo najua muda tutapatia muda kutangaza mengi historia yake akiwa mwanamuziki, akiwa mtangazaji. Kwa hivyo ukweli ni kwamba ene alifanya kazi. Leonard Mambo amefanya kazi, amelitumikia taifa la Kenya kwa moyo wake wote na atakumbukwa.
Mimi pia namkumbuka vizuri sana wakati fulani, wakati huo akianza kutangaza, nadhani nilikuwa namsikia sikia, je, huu ni ungwana, alafu akaja akaenda kufanya kazi na rais wakati huo, Daniel Moi, PPS.
Ndio. PPS Alikwenda alafu baadaye akatoka, baada ya muda mfupi tena akafanya nini?
Akarejea.
Akarudi. Alafu unajua tena Wakenya ndivyo hivyo hivyo. Unajua Wakenya walikuwa wanasema nini? Unajua Leonard Mambo Mbotela ametolewa pale katika kitengo cha rais. Hata alikuwa anasema basi mtukufu Rais Daniel Arap Moi leo amevalia suti yake ile ile ya kawaida na ua lake lile lile la kawaida.
Ile ile.
Jamaa akasema alhamdulillah. Yaani Moi huyo ana suti moja tu.
Kumbe alikuwa anamaanisha rais yuko nadhifu,
Madoido mbwembwe, madoido.
Mbwembwe.
mbwembwe kama kawaida yake.
Nakuwa hapo ametangaza madoido mbwembwe na hanja, unaona kunogesha vile.
Na hanjo. Sasa ilikuwa lugha, tatizo ilikuwa ni lugha sasa.
Ile katika lugha.
Unaona sasa wabara walikuwa wanadhania vingine sasa. Wanasema
Sasa wabara bwana. Sasa vipi yani suti ile ile, suti yake ile ile ya kawaida na uwaridi ambalo amelichomeka pale, anapendeza kweli kweli, anatembea pamoja aste aste, ananyata nyata pale. Jamaa akasema huyu mzee. Lakini baadaye katika ile chaka cha chuo alipokuja kujua kwamba akajua kwamba mambo hakuwa na nia mbaya, akaambiwa wewe rudi PPS.
Alikuwa anacheza na maneno tu.
Unajua pwani nilitaka kuzungumza kuhusu Lemoka.
Mcheshi wa maneno.
Lemo, kabla nifike kwako baba, yani nakusifu sifa na kusifu sana, sifa kenye kenye lazima uzipate. Wasema kwamba Lemo kijana wastani, kijana ambaye haja si mrefu si mfupi, yani kikimo chake ni wastani, kijana si mweusi si mweupe, yani ukimwangalia ukimwona kutembea kwake anatembea kama bata.
Kijana round.
Unaona? Lazima sasa nikusifu hivyo. Sasa lazima babu usifu mtu, hususan mtu ambaye ni mfalme. Rais marehemu Rais Moi alikuwa mfalme. Sasa mtu kama yule lazima umsifu sana sana. Sasa unajua watu wengine walikuwa wanasema kwamba huyu asemeje huyu, mbona amdhalalisha rais wetu? Na lakini ndio hivyo hivyo tena.
Ndio hivyo hivyo tena. Lakini hata hivyo tunasema Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Kumbuka na kujuza tu ni mtangazaji shujaa Leonard Mambo Mbotela ambaye ameaga dunia.